Kinasema jitahidi kutambua na kukuza na kutunza ile nguvu ya utendaji iliyo ndani yako. Jitahidi kutambua, kukuza na kutunza ile nguvu ya utendaji ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na maandiko tuliyokuwa tunayasimamia, andiko la kwanza linatoka katika Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Na andiko la pili linatoka kwenye ile Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 7 kuendelea chini kidogo, lakini napenda zaidi ule wa 7. Anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Anapozungumzia vyombo vya udongo, anazungumzia huu mwili wetu, kwamba ndani yetu Mungu ameweka hazina, ndani yetu Mungu ameweka vipawa, ndani yetu Mungu ameweka nguvu ya utendaji. Sasa Biblia iko wazi kabisa kwamba kila kitu Mungu alichokiumba amekiumba kwa sababu ya kusudi lake, ukiwapo wewe na mimi. Haujakuja huku duniani kwa bahati mbaya. Nilisema siku ya kwanza, hata kama mimba yako ilitungwa kwa bahati mbaya, wazazi wanasema hatukutegemea, ilitokea tu. Wao wameona hivyo, lakini kwa Mungu ulikuwa ni mpango mahususi wa wewe kuja ulimwenguni. Niliona wazazi fulani mahali fulani huko kwetu, walikutana baba na mama kilabuni. Walikutana kilabuni, wakafanya mapenzi wakiwa wamelewa, mama akapata mimba, wakamzaa mtoto. Yule mtoto wakamuita malaya. Wakamuita malaya. Lakini ninachotaka kukwambia, hata kama yule mtoto alipatikana kilabuni, lakini lipo kusudi la Mungu kwenye maisha ya yule mtoto. Hata kama mtoto alipatikana nje ya ndoa, sio kitu kizuri, sio kitu chema, lakini nataka kukwambia msije mkamkataa huyo mtoto kwa sababu hana hatia yoyote. Mungu ana mpango wake, Mungu ana makusudi na huyo mtu. Kwa hiyo hata wewe na mimi hatukuja duniani kwa sababu tulitaka, hatukuja duniani kwa sababu ya mapenzi ya mtu fulani. Hapana, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Na kwa nini Mungu aliruhusu wewe kuja? Labda niseme hivi, wewe halisi ni roho, au mimi halisi ni roho, sio mwili unaouona huo. Ndio maana roho yako au roho yangu ikishaondoka kurudi kwa Mungu, wewe au mimi naitwa marehemu, siitwi Peter tena wala huitwi jina lako, kwa sababu wewe ni roho iliyo ndani yako. Wewe ni roho, unayo nafsi na unaishi katika mwili. Siku roho ikiondoka, mwili hauna kazi, unaachwa pale, kwa sababu wewe halisi ni roho. Sasa Mungu aliitoa roho, akaipa nafsi, akaileta huku duniani, akaipa mwili. Ndio huu unauona unaitwa Peter. Akaupa mwili ili kusudi niweze kuyatenda mapenzi yake. Kama kaniweka kwenye ndoa, kama kaniweka kwenye kanisa, kama kaniweka kwenye mtaa wa Msigani shina namba 5, kama kaniweka sijui Tanzania, lipo kusudi la kimungu ambalo Mungu anataka ulitimize. Na Mungu hawezi akakupa kusudi ulifanye kama hajakupa uwezo wa kulitekeleza hilo kusudi. Ndio maana tunasema tambua kwamba Mungu ameweka nguvu ya utendaji ndani yako. Ukishatambua namna hiyo, hiyo nguvu ya utendaji lazima iwe inakuwa, lazima iwe inaongezeka. Lakini baada ya hapo itunze hiyo nguvu ya Utendaji, maana ndiyo itakayokusaidia. Mungu amekupa neema ya kufanya biashara, Kuna nguvu ya utendaji ya kimungu katika utendaji wa biashara. Mungu amekupa neema utimize makusudi yake ya kuhubiri. Kwa nguvu zako huwezi kuhubiri neno lake. Kwa hiyo ameweka nguvu ya kiutendaji ndani yako kwa ajili ya kulihubiri neno la Mungu. Maana kila mtu angependa kuhubiri, lakini sio kila mtu anaweza kuhubiri. Ni kutokana na makusudi ya kimungu kwamba wewe nimekupeleka duniani kwa sababu ya kazi hii. Kwa hiyo ninakupa nguvu ya kiutendaji ili ukikaa na kuhubiri namna hii watu waweze kupokea kutoka kwako kitu cha kimungu, watu waweze kupokea kutoka kwako ile kitu ambacho mimi Mungu nimeachilia ndani yako kwa ajili ya watu wangu. Ndio maana dhambi ilipoingia ikatuondolea hali ya kutambua kwamba Mungu ameweka hazina ndani yetu. Ikatuondolea hali ya kujua kwamba Mungu ameweka nguvu ya kiutendaji ambayo Biblia inaita kipawa au inaita neema mbalimbali za kutusaidia katika utendaji wa mambo mbalimbali. Hawezi akakupa ndoa alafu asikupe uwezo wa kuishi katika hiyo ndoa. Hawezi kukupa mume alafu asikupe uwezo wa kumtunza huyo mume. Hawezi kukupa mke alafu akunyime uwezo wa kumtunza huyo mke. Hawezi kukupa watoto akakunyima uwezo wa kutunza hao watoto. Hapana. Shida ni kwamba hatutambui uwezo wa kiutendaji ambao Mungu ameweka ndani yetu kwa ajili ya kutunza watoto wetu. Kwa ajili ya kutunza watoto wetu. Na kwa nini hatutambui? Kwa sababu shetani ametuvuruga tayari. Na ndio maana unaona badala ya watu kutenda mapenzi ya Mungu, watu wanatenda mapenzi ya shetani. Mtu anaamua kuwa mchawi, mtu anaamua kufuga majini, mtu anaamua kufanya uasherati nje ya ndoa, kwa sababu haelewi kwamba hilo sio kusudi Mungu alilomletea duniani. Anatumika vibaya na ibilisi, anatumika vibaya kwenye ulimwengu wa giza, anatumika vibaya, anatumika vibaya. Kwa sababu sio mpango wa Mungu wewe uje huku duniani alafu uanze kufuga majini. Sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu wewe uje huku duniani uanze kuwa mganga wa kienyeji. Sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu uje huku duniani uanze kuwa kahaba. Sio mpango wa Mungu. Mungu hajakuletea hilo kusudi. Hayo ni makusudi ya kishetani. Na huwezi ukatambua mpango wa Mungu juu ya maisha yako mpaka umekutana na Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Dini yako haiwezi kafunua mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Dhehebu lako haliwezi likafunua mpango wa maisha yako, kwa mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Maana kama ni dini wote tulikuwa nazo, kama ni madhehebu wote tunayo, lakini ni mpaka utakapokutana na Yesu Kristo aliye hai, akageuza maisha yako namna hii, akageuza huo moyo wako namna hii, ndio utajua kusudi. Kama nilivyokuhubiria Jumapili, Mama Msamaria alikuwa hajui kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Anakwenda kanisani, anafanya taratibu zote za ibada ya dini yao, dini ya baba yake, lakini akitoka pale ni mama kahaba, ni mama mzinifu asiyejiheshimu. Lakini alikuwa na dini, lakini alikuwa anakwenda kanisani, lakini alikuwa anatoa sadaka, lakini alikuwa anafanya taratibu zote za ibada, lakini bado hakuwa anajua kusudi la Mungu. Mpaka siku hiyo anakutana na Yesu Kristo. Alafu Yesu anamwambia, nenda kamuite mume wako. Anasema sina mume. Yesu anamwambia umesema kweli, maana hata umekuwa na wanaume watano na hata huyu mwanaume wa sita sio mume wako. Akasema, he Bwana, inaonekana wewe ni nabii, inaonekana wewe ni nabii. Akatoka saa hiyo anakwenda kijijini na anasema, hey, nimekutana na mtu aliyenieleza mambo yangu yote, nimekutana na nabii anayejua mambo yangu yote. Ninakwambia sijui mambo yako, lakini Yesu anajua mambo yako. Mimi sijui unakotokea, lakini Yesu anajua unakotokea. Mimi sijui udhaifu wako, lakini Yesu anajua udhaifu wako. Ni mpaka utakapokutana na Yesu Kristo aliye hai akakugeuza namna hii, ndio utasema, hey, nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Glory be to God. Ulikuwa mchawi, unaacha uchawi. Ulikuwa kahaba, unaacha ukahaba. Ulikuwa na chuki, unaacha chuki. Ulikuwa msengenyaji, unaacha usengenyaji.
Kwa ajili yako, maana yeye ndio amekuja kufunua mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sasa nipige hatua kidogo. Hiyo nilikuwa nakupa tu ili uweze kufuatana na sisi. Lakini hayo ni mambo mazuri ambayo tulishayazungumza huko nyuma. Sasa lengo la Mungu kuweka nguvu ya utendaji ndani yako, kuweka kipawa ndani yako, kuweka neema mbalimbali ndani yako, kama nilivyosema, ni ili wewe uweze kufanyika baraka. Wewe uweze kufanyika baraka. Mungu hajakuumba uwe unakuja kutesa watu huku duniani, uwe unakuja kuonea watu huku duniani, uwe unakuja kulizaliza watu huku duniani. Hapana, hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni wewe ufanyike baraka. Kama kwenye ndoa yako ufanyike baraka kwa mume wako, kama kwenye ndoa yako ufanyike baraka kwa mke wako. Sio mke wako analia kila itwapo leo, sio mume wako analia kila itwapo leo. Kama ni kwenye mtaa, ufanyike baraka kwenye huo mtaa, sio ufanyike laana kwenye huo mtaa. Kila mtu anakusema wewe, kila mtu anakuchukia wewe. Mungu hajakuumba uwe karaha kwenye huo mtaa, amekuumba uwe baraka kwa watu wanaokuzunguka. Glory be to God. Kufanyika baraka maana yake kile kitu Mungu alichoweka ndani yako una share na wengine, au unawafanya wengine wanufaike na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ndiyo maana Mungu ameweka ndani yangu karama ya kulihubiri neno lake. Ninapolihubiri neno lake, ziko ndoa za watu zinapona. Ninapolihubiri neno lake, yapo maisha ya watu yanapona. Ninapohubiri neno lake, yapo maisha ya vijana yanapona. Ninapohubiri neno lake, watu wanafunguliwa. Unajua hilo ndio kusudi la Mungu. Na mtu atasema, kwa kweli mchungaji yule Mungu alimtumia akahubiri neno lililogeuza maisha yangu. Sio mimi, ni nguvu ya Mungu aliyoiweka ndani yangu. Mimi kazi yangu ni kuiachilia ili niwe baraka, maana ndio mpango wa Mungu. Glory be to God. Mungu hakuniumba niwe karaha, lakini ameniumba niwape watu raha katika ulimwengu huu kwa kuachilia kile kitu cha kimungu alichoweka ndani yangu. Najua Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 35, Paulo anasema kama vile alivyosema Bwana wetu Yesu Kristo kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Heri kutoa kuliko kupokea. Maana yake ni baraka kutoa, ni baraka kushare, ni baraka kuwafanya wengine wanufaike na kile kitu cha kimungu alichoweka ndani yako. Kama Mungu amekupa nyumba, unajua una share na wengine. Kama Mungu amekupa pesa, baraka yako ni kushare na wengine. Kama Mungu amekupa kipawa, baraka yako ni kushare na wengine. Kama Mungu amekupa, unajua baraka na furaha ni kushare. Hautakuwa na furaha yoyote kusema nina majumba, nina mali, nina, umekaa nayo wewe mwenyewe. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kushare. Bwana asifiwe sana. Unajua kule Arusha na nyumba yangu Mungu alinisaidia iki self contained. Akaja rafiki yangu fulani, tulikutana mahali, mtoto yatima, sio ndugu yangu. Kaniambia sasa mimi nakuja, akaniambia kaka, na nakuja hapa mjini na nini, nikamwambia ingia nyumba hiyo. Alikuwa mpangaji, akatoka niambia kaa hapo. Mwaka huu wa 4 huu alipi hata 10. Alipi hata kuwa kama ndugu wa damu, zaidi ya ndugu wa damu, zaidi ya ndugu wa damu. Hakika hivi anajitahidi, anatuma hela. Mimi sijamwambia kwamba atoe chochote, lakini anasema kaka, Mungu ametupa vitu kwa ajili ya kushare. Kwa ajili ya kushare. Kama nguvu ya utendaji uliopewa na Mungu haiwanufaishi wengine, haina faida. Mimi nakwambia haina faida. Kama kipawa ulichopewa hakiwafanyi wengine wanufaike, hakina faida. Ndio maana kazi ya Mungu huwa hatususi. Ukiona mtu anasusa kazi ya Mungu, huyo ujue hajitambui, kwa sababu Mungu amekupa kipawa kwa ajili ya kuwabariki wengine. Unapoimba wengine wanasikia burudani huku Ndani wanamuona Mungu ndani yao kupitia uimbaji wako, kwa sababu Mungu ameweka ili ushare watu wamuone Mungu na Mungu apate kutukuzwa. Unaachilia nguvu ya Mungu ndani yako. Imagine kipawa alichoweka Mungu ndani yangu, ningekataa kushare na watu, wangapi maisha yao yangeteketea? Wangapi wangekuwa wanaishi maisha machafu? Wangapi wasingemjua Mungu? Lakini ninamuomba Mungu usiku na mchana, najitesa wakati mwingine chakula, namwambia oh Bwana, kile ulichoweka ndani yangu naomba kitoke kwa namna ambavyo wewe umekusudia, ili kikimkuta mtu aliyejeruhiwa kwenye ndoa apokee uponyaji, kikimkuta kijana aliyekosa mwelekeo akae kwenye mwelekeo, kikimkuta mtu aliyefungwa na majini apate kufunguliwa. E Bwana, apate kufunguliwa. Nina share, ninashirikiana na wengine kile kipawa Mungu alichoweka ndani yangu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Kabla Mungu hajaumba chochote, kila kitu Biblia inasema kilikuwa kinashikamana na yeye. Kila kitu kilikuwa kinashikamana na yeye. Lakini furaha yake Mungu ilikuwa ni kushiriki ukuu wake pamoja na sisi. Kwa hiyo akaamua kushare pamoja na sisi. Furaha ya Mungu ni kuona kile alichoweka ndani yako kinawanufaisha wengine. Ndio maana rais mmoja wa Marekani alikuwa anawaambia watu wake, anasema hivi: usiulize Marekani itakufanyia nini, usiulize namna hii, lakini jiulize wewe utaifanyia nini Marekani. Usiulize kwamba kanisa litakufanyia nini, lakini jiulize kwamba wewe utalifanyia nini kanisa. Usiulize Tanzania itakufanyia nini, lakini jiulize kwamba wewe utaifanyia nini Tanzania. Usiulize mumeo atakufanyia nini, lakini jiulize wewe utamfanyia nini mumeo. Usiulize mkeo atakufanyia nini, lakini jiulize wewe utamfanyia nini mkeo. Usiulize mchungaji wako atakufanyia nini, lakini jiulize wewe utamfanyia nini mchungaji wako. Usiulize waumini wako atakufanyia nini, lakini jiulize wewe utawafanyia nini waumini wako, kwa sababu Mungu ameweka nguvu ya utendaji ndani yako ambayo unatakiwa uachilie kwa ajili ya kumbariki mumeo, unatakiwa uachilie kwa ajili ya kumbariki mchungaji wako, unatakiwa uachilie kwa ajili ya kuwabariki waumini wako, unatakiwa uachilie kwa ajili ya kubariki Tanzania. Mungu ameweka kitu ndani yako, ameweka kitu ndani yako kwa ajili ya kubariki taifa la Tanzania. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ndiyo maana alipowaumba Adam na Hawa alipoumba kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 28 anasema nendeni mkaongezeke. Nendeni mkaongezeke. Nendeni mkajaze nchi, mkashare, mkajaze, mkaongezeke huko. Ndio makusudi ya Mungu. Ndio makusudi ya Mungu. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye ile Mwanzo sura ile ya Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza anasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Naona kusudi la Mungu hili ni kushare. Ukiangalia Mwanzo 17, Mwanzo 17 mstari wa 15 na wa 16 anasema Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Atakuwa mama wa mataifa, mtu wa kuachilia, mtu wa kushare baraka, mtu wa kuwatunza wengine, atakuwa mama. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia sura ya 12 kitabu cha Mwanzo mstari wa pili mpaka wa 3 anasema pale, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Angalia maneno yafuata, nawe uwe baraka. I Like it. Nawe uwe baraka. Yaani Mungu anamwambia Ibrahim, mimi nitakufanya taifa kubwa, nitalikuza jina lako. Sio kwa sababu wewe uwe mbinafsi, sio kwa sababu uanze kujivuna juu ya wengine. Anasema hapana, sio makusudi yangu. Ninapitishia makusudi yangu ni kukufanya wewe kuwa baraka ili wengine wabarikiwe kupitia wewe. Ninakufanya wewe kuwa baraka ili wewe ukaachilie hizo baraka kwa wengine. Mungu hajakubariki wewe ili uweze kujiposti kwa wenzako, ili uweze kujivuna kwa wenzako. Hapana, unapoteza makusudi ya Mungu. Mungu amekubariki wewe ili uibariki kazi yake. Mungu amekubariki wewe ili ubariki watumishi wake. Mungu amekubariki wewe ili uwabariki watu wake. Mungu anapitisha baraka kwako. Glory be to God. Ndio maana anasema kwenye Luka anasema wapeni watu vitu, wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kwa kipimo cha kujaa, cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Unajua Mungu Bwana ni mzuri sana. Mungu ni mzuri sana. Unajua kusukwasukwa. Ila Luka sura ya 6 mstari wa 38 anasema wapeni watu vitu. Maana yake kama mimi nimeachilia kwenu, wajibu wenu ni kuwabariki watu. Anasema mkishawabariki watu kutakuwa na nafasi pale, kutakuwa na nafasi ya utupu. Anasema kwa sababu hiyo nanyi mtajazwa sasa, kwa sababu tayari mmeshatimiza makusudi, nanyi mtajazwa kwa kipimo cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Kule kwetu tunalima mpunga, kwenye tunapojaza mpunga unashindilia namna hii, alafu unasuka shuka lile gunia ili lijae vizuri. Ndicho nasema mtapimiwa kwa kipimo hicho. Lakini mimi nakwambia kama Mungu amekupa alafu ukaamua kukaa na hicho kipawa, ukaamua kukaa na hicho kipawa usiwahudumie watu, huwezi kubarikiwa, huwezi kupokea zaidi, wala huwezi kuwa na furaha. Kama unabisha, nenda kaangalia Luka sura ya 12 mstari kuanzia pale wa 16 kuendelea. Kuna jamaa mmoja alikuwa amelima mashamba yake akavuna sana, Biblia inasema akavuna sana. Akasema sasa nitafanyaje? Akasema nitabomoa ghala zangu hizi zote nijenge ghala moja, alafu niweke mazao yangu. Na kweli akabomoa, akajenga ghala kubwa, akaingiza mazao yake. Alafu akafika mahali hakutambua nguvu ya utendaji Mungu aliyoiweka ndani yake kwa ajili ya kilimo mpaka ameweza kupata. Kwa sababu hiyo hakutaka kushare, hakutaka kuwa baraka kwa watu. Akasema hivi, nafsi yangu umejizolea, umejikusanyia hivi vitu kwa muda mrefu sana, umepata shida, umelima, umeteseka kwa muda mrefu sana. Sasa tulia, ule, unywe, ufurahi. Angalia, tulia, unywe, ule, ufurahi. Ameshindwa kujua concept ya kimungu, ameshindwa kujua kanuni ya kimungu kwamba Mungu akikupa unaachilia vinakwenda kwa wengine ili na wengine wamtukuze Mungu. Unajua useme Mungu nashukuru ulimtumia baba, ulimtumia mama yule kubariki maisha yangu, kunitoa mahali nilipo. Mungu ndicho anachotaka. Yule baba akajiangalia yeye, hakuwaona yatima, hakuona watumishi wa Mungu wa kuwasapoti, hakuona kazi ya Mungu ya kusapoti, akajiangalia yeye. Utafikiri yale mazao aliyapata kwa nguvu zake. Kama Mungu asingemwagilia mvua asingepata yale mazao. Kama Mungu asingeruhusu mbegu kuota zisingetoka yale mazao. Kama Mungu, unajua Mungu akamwangalia namna hii akamwambia, mjinga wewe, wenzako usiku huu wanataka roho yako, na vitu ulivyojikusanyia hivyo tayari vitakuwa vya nani? Come on. Huyo ndio Mungu aliye hai Bwana. Ukikiuka misingi yake, unajua hakuachi salama, hakuachi salama. Amekupa ili uwe baraka kwa wengine. Namjua mbunge mmoja ni marehemu miaka ya nyuma. Yule mbunge alikuwa tajiri sana, tajiri. Alikuwa tajiri sana. Na alijenga nyumba kwenye ufukwe wa bahari kule, yani umo ndani kuna jumba sijui kutoka huko mpaka wapi. Umo umo sijui kuna nini, swimming pool, sijui kuna library, yani everything umo ndani. Jumba la kukufuru. Akahamia pale, unajua kwa mbwembwe, unajua mbwembwe anahamia pale.
Baada ya mwezi mmoja akaanza kuugua. Alivyokwenda hospitali, daktari unajua alimwambiaje? Alimwambia, huu upepo wa baharini huu unakuletea allergy, huu ndio unakuletea madhara. Kwa hiyo usikae baharini, usikae kwenye ufukwe. Ikabidi atoke. Lijumba lile limefanya nini? Limebaki. Alitoka, hakuchukua muda mrefu akafa. Wakaenda kumzika kwao huko nyanda za juu kusini, kaskazini, I don't know, kusini. Wakaenda kumzika. Lakini kama angelikuwa ametambua uwezo wa kiutendaji Mungu alioweka ndani yake, mbona mambo ya kufanya hapa duniani yako mengi sana. Viko vitu vingi vya kufanya ambavyo utapata credit kwa Mungu, utapata credit kwa Mungu. Lakini watoto wake watatu sijui wako Ulaya huko, hakuna hata mtu anayekuja kuishi kwenye lile lijumba, wala hakuna hata mtu anayeweza kupangisha, yanabaki mapopo tu kule. Ame misuse resources. Laiti angesaidia watoto yatima, laiti angesaidia kazi ya Mungu kusonga mbele, laiti angetunza watumishi wa Mungu, oh, angelipata thawabu, lakini hakutambua. Ndio maana ujumbe wangu unasema tambua, alafu kuza huo uwezo Mungu alioweka ndani yako, kwa ajili ya kuyatenda makusudi yake na mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa labda nikupe mfano wa mwisho ninapomalizia. Ukiangalia kwenye Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 4, alafu mstari wa 6 mpaka wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 4 na mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Hapa tunawaona Biblia inasema kanisa la Makedonia, kanisa la Makedonia. Mungu aliweka nguvu ya kiutendaji ndani yao kwa ajili ya utoaji. Kwa ajili ya utoaji. Mungu aliweka nguvu ya kiutendaji ndani yao. Na waliposikia wenzao wa Yerusalemu wana shida, wako kwenye dhiki, wana njaa. Biblia inasema Makedonia walikuwa ni masikini, walikuwa ni masikini. Lakini ile nguvu ya utendaji ndani yao iliwafanya waweze kujitoa wao wenyewe kwa Bwana na kutoa walivyo navyo kupita uwezo wao. Biblia inasema walitoa kupita uwezo wao kuwa sapoti wenzao, kuwa sapoti wenzao. Unawezaje kutoa kupita uwezo wako? Anasema kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana, lakini pili walitoa kupita uwezo wao kusapoti wenzao wa Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya utendaji iliyo ndani yao. Biblia inasema hawakutoa kwa sababu wanavyo vingi, hawakutoa kwa sababu najua wametosheka. Hapana, walikuwa hawana vingi, lakini ule ukarimu wao, Biblia inasema uliwaongezea furaha. Yaani furaha yao ilikuwa ni katika kutoa na kukutana na mahitaji ya wengine, japo wao hawana vya kuwatosha. Unajua, ndio maana huwa nawaambia hapa, ukitoa kwa sababu unavyo vingi, wewe sio mkarimu. Wewe sio mkarimu. Unajua ukarimu ni pale unapokuwa una vichache, lakini bado pamoja na vile vichache una share na mwingine. Sio kwamba unavyo vingi alafu unasema hivi mpeni fulani kwa sababu vimekukinai wewe, nakwambia hujafanya kitu. Lakini ukiwa unavyo vichache alafu unasema hapana, tunagawana hapa hapa, tunagawana hapa hapa, mpe na huyo kidogo na mimi. Hiyo ndio furaha yako inakuja katika kushare. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hapo panahitajika utii. Hebu sema utii. Unajua mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yanahitajika mtu mmoja ajitoe na atii kufanya mapenzi ya Mungu. Atii kufanya mapenzi ya Mungu. Na unapofanya mapenzi ya Mungu, matokeo ya kile ulichokifanya ni kwa ajili ya wote, ni kwa ajili ya wote. Nitakupa mfano. Muangalie Yusufu. Yusufu aliamua kutii mapenzi ya Mungu pamoja na mazingira magumu aliyokuwa anapita. Ndugu zake walimkataa, akaamua kusimama kwenye mapenzi ya Mungu. Wala hakuwanung'unikia, wala hakuweka uchungu juu ya ndugu zake, wala hakuwasema vibaya, Aliamua kukaa katika mapenzi ya Mungu. Akauzwa, akapelekwa nyumbani kwa Potifa. Yule mama akamtaka kimapenzi, akakataa, akasema nitamfanyaje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Haiwezekani. Yule mama akamsingizia. Yusufu akapelekwa gerezani. Gerezani akaamua kutenda mapenzi ya Mungu. Unajua, kwa sababu ameamua kutii, matokeo ya utii wake Mungu akampandisha, akampa nafasi ya uwaziri mkuu. Na ile nafasi ya uwaziri mkuu walifaidi watu wengi Kweli kweli, bila kujua kwamba mwenzao aliteseka, bila kujua mwenzao alisota, bila kujua mwenzao aliumia, lakini walinufaika wengi, wakiwemo ndugu zake waliomtesa. Mimi nakwambia, simama kwenye mapenzi ya Bwana, simama kwenye utii wa Bwana, iwe ni ndoa yako, hata kama mawifi wanakusema vibaya, hata kama mama yako anakusema vibaya, lakini matokeo ya utii wako hata wao watakuja kuyafaidi. Matokeo ya uvumilivu wako hata wao watakuja kunufaika nayo. Oh, hapa tulipo kuna mtu mmoja tu alitii mapenzi ya Bwana akaamua kujenga mahali hapa, lakini matokeo yake tunanufaika sisi sote. Unajua, tumekaa kwenye viti, tumekaa kivulini, ni kwa sababu watu wachache waliamua kumtii Bwana na kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Oh, simama kwenye mapenzi ya Bwana. Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu. Inapofika kwenye kuteseka kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Bwana, usiogope, maana Mungu anataka uokoe watu wengi kwa ajili ya utii wako. Kama Yusufu asingemtii Bwana, kama Yusufu asingevumilia mateso, asingeokoa ndugu zake na ile hali ya njaa, asingeokoa kizazi chake na ile hali ya mateso, lakini uvumilivu wake, lakini hali yake ya kumtii Mungu ilizalisha matokeo ambayo watu wengi walinufaika nayo. Glory be to God. Ndio maana Yesu anasema inampasa mtu mmoja afe kwa ajili ya fidia ya watu wengi. Ndio maana yeye mwenyewe aliamua, akaamua kumtii baba yake, akaamua kutii mapenzi ya baba yake. Ndio maana Mungu alipoona akashuka kuthibitisha, akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa nini alipendezwa na Yesu? Kwa sababu Yesu alitafuta kutenda mapenzi ya Mungu. Niko hapa kukwambia, tafuta mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako, tafuta mapenzi ya Mungu mtaani kwako, tafuta mapenzi ya Mungu kanisani kwako, tafuta mapenzi ya Mungu kwenye taifa lako. Usiangalie mtu kushoto, usiangalie mtu kulia, hata wakikusema vibaya, hata kama wanakucheka. Oh, tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu wako, maana Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini yeye atendaye mapenzi ya Bwana, oh, adumu hata milele. Glory be to God. Hayupo mtu wa kukuondoa kama unafanya mapenzi ya Mungu. Hayuko mtu wa kukuondoa unaposimama na mapenzi ya Mungu. Oh, watasema, wanaweza kusema,